Laiti tungelielewa kwamba kila mmoja ameitwa na Mungu kuwa kitu fulani, kuna vitu kwenye maisha tungeviacha. Mojawapo ya vitu ambavyo tungeviacha, tungeacha kushambuliana. Haleluya. Tungeacha kushambuliana. Tusingefika level ya kuanza kusumbuana. Ukiona watu kwenye kazi wanasumbuana, wanaharibiana majina, anajaribu kumwangusha mwenzake, hata kwenye masomo mnaona mambo kama haya. Ukiona yote haya ni dalili ya kwamba hatujaelewa kwamba kila mmoja ameitwa kwa namna yake na Mungu. Unapoangalia picha ambayo Mungu amekusudia iwepo duniani, kuna mtu ni pua, kuna mtu ni jicho, kuna mtu ni mkono, kuna mtu ni kucha, kuna mtu ni nywele, kuna mtu ni mguu, katika picha, big picture ya Mungu. Haleluya. Kwa kama Mungu amekusudia wewe uwe pua, hata kama upambane kiasi gani hutakuwa jicho. Kwa hiyo kumshambulia jicho ni kupoteza muda. Maana kila mmoja ana kitu ambacho ametengenezwa na Mungu ili awe. Napenda pia kutumia lugha hii ya kwamba sisi wote ni star. Haleluya. Katika anga la Mungu. Unapoangalia nyota hapo juu, hakuna nyota moja. Kuna nyota nyingi na zote zinaleta mwanga. Laiti tungeliondoka na hili katika maisha yetu na kulielewa, badala ya watu kuangushana tungeinuana. Haleluya. Mimi ninayeongea hapa nisingeliweza kusikika duniani kama sina watu walioshika kamera. Na huyu anayeshika kamera kule asingeweza kufanya vizuri kama hakuna mtu mwingine kwenye kompyuta ambaye ana control kila kitu. Lakini wewe unategemea tena kampuni ya simu kwa ajili ya internet. Lakini tunategemea kila, yani tunategemeana, kila mtu tunategemeana. Natamani hii ingeingia kwenye akili ya mwanadamu. Nimewaambieni juzi hapa kwenye mkutano huu ya kwamba laiti dunia ingelifikia level ambayo badala ya watu kupigana madongo wanashikana, ninaamini tungegundua dawa za magonjwa yote. Maana ile energy unayoitumia wewe kumfight mwingine ungeitumia kufanya ugunduzi fulani. Haleluya. Sasa kila mmoja sasa ajue kuna safari kuelekea kwenye maono yake, kuelekea kwenye kile ambacho Mungu amemwita kukifanya. Mimi katika uzoefu wangu tangu nianze huduma hii ya kuhubiri Injili, Mungu aliniita nikiwa na miaka 17. Mdogo kabisa. Na aliniita kwa namna nyingi na kuthibitisha kwa namna nyingi. Kwa hiyo siwezi kudai kwamba katika muda huu nimejua kila kitu. Naendelea kujifunza kila kitu. Naendelea kujifunza kila siku. Na kila ninavyojifunza ninaendelea kunyenyekezwa na Mungu, nikijua kwamba kile ambacho nilikuwa nadhani najua kumbe nilikuwa sijui. Moja ya vitu ambavyo hunifanya kuwa mnyenyekevu kila siku ni kukutana na watu ambao nilikutana nao hapo nyuma, ambao wakati nakutana nao walikuwa nobody. Unanielewa? Lakini nakutana nao baadaye ni somebody. Hallelujah. Huko nakwenda nazunguka, nakutana na watu mbalimbali. Siku moja nilikuwa nimempeleka mzee wangu hospitali pale KCMC Moshi. Nahangaika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya vipimo. Wakati tunatembea, kijana mmoja akaja ghafla tu. Alipokuja kunitazama, mimi nakufahamu. Wakati mimi nasoma udaktari sehemu fulani, wewe ulikuwa unakuja pale unatutia moyo. Wakati mimi naongea hata sijui kwamba yuko hapo ananisikiliza, lakini kumbe bado alikumbuka. Asema ulitutia moyo sana. Nilikuwa nimekata tamaa, nimepambana, nimesonga mbele mpaka sasa hivi nimekuwa daktari. Kaniambia mchungaji, kaa hapo utulie, ngoja nimshughulikie mzee. Huyu naye aliitwa anisaidie kwa wakati huo. Haleluya. Wakati nachunga Dar es Salaam pale, siku moja akaja teja, anakuja pale kuja kuniona, akazuiliwa na walinzi. Wewe huwezi kuja hapa, maana ndio wanaotuibia vitu hapa. Sasa nasikia ule mzozo, nikachungulia, nikaona ni jamaa kweli ni teja kabisa. Lakini kumwangalia hivi, sura kama namfahamu hivi kidogo. Nikamwambia mlinzi, mwache aje. Akasema pastor, hao ndio wanaotuibia. Nikamwambia mwache tu aje niongee naye. Akaja akaingia mpaka ofisini kwangu, akakaa kiti kile kile ambacho wanakaa watu wote. Kwa hiyo wakati hata walinzi kule nje wanaangalia nini kinachoendelea, mchungaji ajue anachokifanya. Hawa watu wanakagua mazingira jinsi yalivyo. Tukaongea, ni kijana kutoka Mbeya. Tukaongea naye pale, tukaongea, akasema mimi nimeona klipu zako. Wakati huo ndio hata media haijawa kubwa, kwa hiyo ilikuwa na klipu chache chache sana. Aliona tu kwa bahati. Asema nikatafuta nitakupata wapi, nimekuja hapa. Asema mimi unavyoniona ni kweli watu wananiogopa. Anambia mchungaji, kiukweli arosto ikija ninaweza kuchukua chochote. Hata kama ni simu ya mtu nikaiba, nikapate tu dawa, nikajidunge, maisha yaende. Sasa kwa hiyo watu wamenikimbia. Lakini nilikusikiliza nikaona kana kwamba Unaona kwamba na mimi ninafaa mbele za Mungu. Nimekuja kukuuliza, je, na mimi nafaa? Nikamwambia unafaa. Tukafanya maombi, nikampa counseling. Tena wakati hata nilikuwa sijaanza kusoma psychology. Nikampa tu counseling ya uzoefu wa kawaida wa kichungaji. Akaondoka akaenda. Mama yake kumbe alikuwa amekuja kutoka kijijini, amekuja maana ameambia mtoto ameharibika, alikuwa anasoma chuo kikuu ameacha na vitu kama hivyo, ni mwizi, anaishi tu kwenye mazingira magumu. Mama siku zote wanakuwa na uchungu sana. Amekuja pale, amekaa Dar es Salaam muda mrefu. Alirudi akamsimulia, akamwambia mimi leo sitajidunga madudu kabisa, siwezi kwenda. Akasema kwa nini? Akamwambia nimekutana na mchungaji ameniombea. Sasa mchungaji amekuombea? Sema ndio. Wapi? Ofisini kwake. Unanidanganya. Maana unajua watu wa madawa huwa sound nyingi. Akasema nipeleke. Siku kweli nashangaa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, niko hapa nataka kutoka, mama yule anakuja na yule kijana akaingia, yule mama akanikumbatia, akalia sana. Akaniambia ni kweli ni mwanangu, siwezi kumtupa, lakini tabia zake ni hatari sana. Akasema nimeona kwa macho mambo aliyofanya. Kwa kifupi tukafanya tena maombi. Wakati tunaomba pale akapata kutikiswa sana, jasho likamtoka. Akajaribu kama kunyanyuka hivi, lakini kaendelea kumwekea mikono, tukaomba. Baada ya maombi pale akawa vizuri, ana sweat mpaka anajaribu kuwasha na ile feni pale ndani na nini. Akaniambia mchungaji, wakati unaomba jasho linatoka, nilisikia kama hamu ya yale madawa imeongezeka mara 7. Kwa hiyo nilikuwa nanyanyuka kana kwamba nataka kuondoka kwenda. Akasema lakini nimeona imeshuka imeshuka mpaka sasa hivi najisikia vizuri. Hakwenda tena. Akawa anahudhuria maombi ya Jumatano pale Manzese, wakati huo anahudhuria na mama yake wanakuja, lakini baadaye nilimpoteza kabisa yule kijana, sikujua ameenda wapi. Baada ya muda mrefu sana. Kwa nini nimesimulia hili? Nikawa nimepaki gari maeneo ya Kairuki hospitali pale. Baada ya muda mrefu sana, wakaja watu wakavunja gari yangu, wakaiba power window, wakaiba vitu, wakaondoka navyo. Nikawa nimehangaika sana. Natembea tembea pale, nahangaika, nimejisikia vibaya, power window imeenda, redio alijaribu kutoa ikashindikana. Na mkuta yule kijana yuko na wenzake wanapita hapo, wanauza mbwa. Sasa sijui waliiba wapi, mimi sielewi. Lakini baadaye pale tumeonana, akanikumbuka, akaniambia Pastor, samahani sana, unajua hivi viringe viringe wa vijana, baada ya pale nimekaa miezi karibia mitatu sijagusa hivi vitu, lakini nimerudi tena. Mimi kwako mimi bwana nasema ukweli bwana, siwezi kuficha mimi. Sasa wakati ananisimulia lakini na stress ya kuibiwa. Akaniambia bwana vipi mchungaji, lakini nikamwambia gari yangu amevunja hapo, amechukua vitu. Akaniambia nikaona anatazamana na mwenzake. Akaniambia pastor, basi hebu nipe namba. Na wale jamaa huwa hawana namba wao. Anakuambia mimi nitakupigia kesho, wewe nenda nyumbani. Kaondoka. Kweli kesho akanipigia asubuhi. Akaniambia nimeshaongea na vijana watakuletea mzigo wako, ila tu kwa masharti usiite polisi. Kwa hiyo tukutane Mlimani City. Nikaenda na gari yangu mpaka Mlimani City pale, nimeshika simu. Namba ziko, wanabadilisha badilisha namba. Wakati ule hakuna hata udhibiti wa kusajili. Unaweza ukaichukua leo na ukatupa. Akanipigia. Bwana wananiuliza uko upande gani? Nikamwambia niko sehemu fulani. Umevaaje? Nikaelezea. Haya, ondoka hapo, wanaleta mzigo hapo, ondoka, ondoka hapo. Nikaondoka. Baada ya muda akaniambia wahi, kifurushi kiko hapo. Nikafika pale nikapata vitu vyangu vyote. Hasara tu ilikuwa ni ya kioo kilichovunjwa, nikaweka kingine, lakini vitu vyote nikavipata. Baadaye maisha yakasonga, nikakutana naye Kariakoo tena. Nimepaki tu gari pale, akaniambia pastor ndio hii, nikamwambia ndio hii. Hujabadilisha gari? Nikamwambia sijabadilisha gari. Sasa basi paki, nenda kanunue vitu vyako. Nimeshawaambia hii gari yetu. Mpaka nimeondoka Dar es Salaam sijawahi kugusiwa gari. Ndio jua kwamba wana mtandao mkubwa. Kwa hiyo kote nako paki na paki gari, unaambia kabisa hapa ni eneo la hatari kabisa. Wale jamaa wana mfumo wao, wanaheshimiana, ni kama wana uongozi wao. Washaambizana kabisa. Hiyo gari ni gari yetu. Hii imenifundisha na wewe hii ikufundisha. Usimdharau mtu yoyote kwenye maisha yako. Tuache hii tabia ya kumwangalia mtu kwa chini namna hii. Acha.
Huwezi kujua huyo mtu ameandaliwa na Mungu kwa ajili gani kwenye maisha yako. Sio yako tu, hata ya watoto wako, ya ndugu zako. Hii picha ya Mungu kubwa ambayo ameiunda ili tuweze kuitengeneza, kila moja ni kama pattern, kila moja ana sehemu yake ambayo anaweza akaiweka. Ukishaelewa hivi, mheshimu kila mtu. Haleluya. Kila mtu mheshimu. Mungu anajua ya mbele. Aliyesababisha wewe uzaliwe ana sababu ya wewe kuzaliwa. Kuna mtu hapa unahisi umezaliwa bahati mbaya, kwa sababu mama yako huenda labda alibakwa au ilikuwa kuwaje. Maadamu hiyo mimba imetunzwa mpaka ukatokea, una makusudi. Haleluya. Una makusudi. Usianze kujipima ubora wako kwa kuangalia watu jinsi wanavyo comment. Kati ya mteja wangu mmoja ambaye nilikuwa namfanyia counseling kwa masuala ya depression, kati ya vitu ambavyo niligundua vilikuwa vinampa depression sana ni Facebook. Unajua katika saikolojia kuna kitu ambacho kinakusumbua wewe lakini hakimsumbui mtu mwingine. Ndio maana hairuhusiwi ku underestimate tabia ya mtu, kwa sababu unaweza ukaona ni kitu kidogo lakini kwake ni kikubwa. Kwa mfano, umewahi kuona wale watu ambao mpaka amefika umri wa mtu mkubwa akitembea barabarani ana tabia kama ni kwenye tiles. Simewahi kuona hizo eh? Hiyo ni kawaida, ni tabia ya kisaikolojia. Huwa iko hivyo. Hata wewe mwenyewe unajijua. Kuna vile vitu unafanya ukiwa peke yako. Basi katika assessment nikagundua moja ya vitu ambavyo vinamsumbua sana ni likes. Siku moja amekuja yuko so depressed, nikamwambia tulikuwa tunaenda vizuri, nini kimetokea? Labda hebu niambie, maana umepiga hatua nzuri, hata umeshaanza kupunguza na dawa hizo antidepressants. Asema pastor, nimepost picha yangu juzi, wamelike watu wawili tu. Social media pia ina ugonjwa wa akili pia, kwa hiyo muwe makini nayo. Muwe makini. Sasa kama maisha yako unaishi kwa kuangalia comment za watu, utakuwa mtumwa wao. Hakikisha una maisha yako wewe mwenyewe ambao umechagua wewe. Kuna watu ambao wanavaa nguo kushindana. Fulani leo kavaa nguo gani alivyokuja darasani? Nguo fulani. Na mimi lazima. Sasa ndugu yangu, wewe ni kobe, unashindana na chita kukimbia, utapasua mapafu. Kila mtu hapa chuoni anajua anapata wapi pesa zake. Ishi kulingana na uwezo wako. Mungu anajua mbele. Mwanzo 15 fungu la 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mungu anayejua future. Nakumbuka jana tuligusia kidogo Danieli sura ya 2, ambapo Mungu akamwonyesha tafsiri ya ile sanamu kubwa iliyoonekana ambayo aliota yule kiongozi. Lakini angalia jinsi ambavyo imeongelea mpaka mambo ya Ulaya inapoenda kugawanyika. Mungu anajua kila kitu kinachoendelea, kwa sababu wewe hiyo unayoita future ni past kwa Mungu. Haleluya. Yaani hapo unaposema sijui kesho inakuwaje, yaani Mungu alishaishi hiyo kesho. Hiyo kesho anaijua kabisa. Ndio maana Mungu anasema nikabidhi kesho yako, maana yeye hiyo kesho yako alishaishi tayari. Habari njema nyingine ni hii, hakuna chochote kinachokupata leo ambacho Mungu alikuwa hajui kwamba kingekupata. Ndio maana njia sahihi ya kutafuta majibu ya matatizo yetu ni kwenye maombi na kwa Mungu peke yake. Nenda ukamwambie Mungu, ulijua kabisa hili lingenipata, na huenda nilifanya uchaguzi kwa ujinga wangu, na wewe uliweka mbele yangu uzima na nini na mauti, lakini kwa ujinga wangu nikachagua mauti, na ulijua nikichagua mauti nitaangukia kwenye design hii. Sasa nipe hekima, nisaidie, natokaje hapa? Sio kukimbilia kujinyonga, sio kukimbilia kunywa pombe kwamba uondoe msongo. Pombe haiondoi msongo, inaongeza. Biblia inasema macho yako yataona mambo mageni, lakini zaidi hapo unajiongezea magonjwa.
Pombe haijawahi kuwa na matokeo ya afya kwenye mwili wa mtu hata kidogo. Acheni hizi stories za one glass of wine is good for your health. Ni uongo mkubwa. Inaharibu ubongo wako. Kwa hiyo rudi kwa Mungu. Una msongo ambao umekusumbua sana, rudi kwa Mungu. Mungu anayejua future, Mungu anajua mambo yako. Waisraeli wanaenda Misri, wanateswa tangu wanapoingia, wanateseka hapo. Lakini huku Mungu alimwambia Abraham kabla haijatokea, akamwambia uzao wako hakika, uzao wako ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Mungu alisema mapema. Hakuna crisis inayokukuta ambayo Mungu hajawahi kuijua. Mrudie Mungu tu, muulize Mungu, hili nifanyeje? Limekuja katika sura ngumu. Wakati mwingine huwa nawaambia ndugu zangu mnaonisikiliza hapa, kama kuna sehemu nzuri sana ya kumwaga moyo wako kwa jinsi unavyotaka ni katika miguu ya Yesu peke yake. Nikwambie, Yesu pekee ndiye ambaye anaweza kutunza siri za mambo yako yote. Nakumbuka ile story ya Mariamu yule aliyekamatwa akiwa anazini. Mliona Yesu akiongea habari ya zinaa yule mama? Yaani haikuwa story kwake. Haikuwa issue. Utakuta Yesu alikuwa anaongea habari ya zinaa ya mama mmoja tu aliyemkuta kwenye kisima cha Sikari. Na yule alizungumza vile kwa sababu ilikuwa ni mlango, ile mama alikuwa anajiona kama vile hawezi kubalika na Yesu. Ikabidi Yesu atumie njia kumuonyesha najua kila kitu. Lakini alipokuja huyu mama hapa, huyu mama Yesu hakuongea habari hiyo kabisa. Walivyokimbia wale jamaa wote baada ya ile movie video kuonyeshwa pale ya chobisi zote za wale jamaa, kila mmoja akiangalia anajikuta chumba namba 3, saa 4:15, eneo la tukio. Anaona kila kitu. Mwisho ukiangalia anaona kama mwenzangu naye mbona kama vile ameona ya kwangu. Mwisho anasema hii aibu siwezi kuibeba, unaondoka. Walivyoondoka wakaisha sikia maneno ya Yesu, akamwambia, mama, wako wapi washtaki wako? Akanyanyua macho, maana wakati ule anaangalia chini, alichokuwa amesubiri ni kusikia mawe yakigonga kwenye mgongo, ni kusikia mawe yakianguka kwenye kichwa, ni kusikia jiwe likiangukia kwenye jicho, ni kusikia jiwe limeangukia kwenye mgongo. Wakati anasubiria, amesubiri, maana pamenyamaza kimya. Yesu amesema tu asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Kwa hiyo mama amefumba macho anasubiria mawe. Mwisho Yesu anamwambia, wako wapi washtaki wako? Nikana kwamba yule mama anasema, nimesubiria mawe kwa muda mrefu, kuna pamenyamaza, hebu niangalie imekuwa kwaje. Kuangalia sema, Bwana, hakuna hata mmoja. Yesu ambaye hana dhambi hakupiga mawe, ila akasema hata mimi sikuhukumu. Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine, hata mimi ambaye sina dhambi hata moja sitakupiga mawe, maana nimekuja kuokoa kilichopotea. Wanazuoni wanasema huyu mama ndio yule yule ambaye alimwaga yale marihamu, yale marashi ambayo yalinukia nyumba nzima. Na kilichofanya afanye vile ni kwa sababu kwenye ile sherehe walipokutana macho na Yesu. Hujaelewa. Nilikutana na tapeli mmoja ambaye alinitapeli da, akieleza ni Mkristo safi huyo, mpaka alinitoa hela. Siku hiyo sasa yupo kanisani, ameitwa aelezee ili apewe msaada. Ile anaelezea pale, na mimi ndio naingia na napewa kiti cha kukaa, na nikapewa kiti cha pale mbele. Yaani mimi nimekaa hapa na yuko hapa anasimulia ugonjwa wake. Kwa hiyo nimekaa pale tu, sijui ikawaje, akatazama. Ile alivyoniona na mimi nikamtazama, nikamkazia macho kabisa. Akabakia tu, kwa hiyo wapendwa, tusaidiane. Yesu alipoangaliana na Mariamu, kwa kuwa Mariamu wanazuoni wanasema alikuwa anapata wale pepo kwa sababu ya kujiuza, na alitolewa pepo 7. Kwa hiyo aliporudi kwenye ile tabia pepo wakarudi tena, na walikuwa wanamtesa sana. Alipokutana na Yesu, macho yake Yesu yalipogongana na ya kwake, pepo waliokuwa kwenye mwili wake wakakimbia dakika ile ile. Pio. Akajisikia wepesi. Alipomtazama Yesu akagundua Yesu ndiye amewafukuza. Akasubiria huenda Yesu angemwambia nilikukanya siku ile ulivyokamatwa pale, watu wanataka kukuua, nikakwambia usitende dhambi tena, mbona umerudia tena? Kinyume chake Akaona macho yanayomkaribisha. Haleluya. Mwisho akawaza, nimpe sadaka gani kwa hiki alichonitendea? Akakumbuka na kibweta kiko katika mkono wake chenye thamani. Ni marashi ambayo yanauzwa pesa nyingi. Sio haya mnaonunua ya kupimiwa. Ni ya pesa nyingi ambayo mpaka Yuda Iskarioti aliposikia harufu yake. Yuda alikuwa mtaalamu wa marashi. Yuda mwacheni tu. Yaani Yuda angeingia mbinguni ni sijui itakuwaje. Nilikuwa natamani nifanye kikao naye nimuulize, hivi tunavijuaje? Sijui mmewahi kuona hii video ambayo watu wamefumbwa macho, anapewa tu pombe ana test hivi. Kesto laga. Yaani wanajua. Yuda yeye marashi tu, aliposikia tu ile harufu akamkonyeza mwenzake akasema, hayo yakiuzwa hayo hela nyingi na tungewapa maskini. Yesu akasema, maskini mnao siku zote, lakini mimi hamna. Yule mama wakati anavunja kile kibweta cha marehemu, nyumba nzima ikanukia. Akaenda kwenye miguu ya Yesu. Asante yake ilikuwa ni machozi. Anatoa machozi, anatoa machozi. Hivi vitu vya kiroho wakati mwingine hakuna formula ya kujiandaa. Huwezi kujiandaa. Yuko pale chini anatoa machozi, anatoa machozi. Ndipo akakumbuka amemlowanisha Yesu miguu yake kwa machozi yake, alafu hana handkerchief. Anawaza atamkaje aende mpaka atafute. Wakati huo kuna jamaa wanamtazama Yesu, wanamkosoa. Kasoma ile hadithi vizuri. Mmoja alimtazama Yesu akasema, huyu jamaa kama angekuwa ni nabii asingeruhusu mwanamke huyu amguse miguu yake. Mwingine anadokeza anasema, kwa kuwa hajui mwanamke huyu ni wa tabia gani. Maana yule dada ni changudoa anayefahamika. Ukimwona amesimama na mume wako, piga yowe, harudi. Ndipo Yesu, nampenda sana Yesu. Nakwambia Yesu anavyotunza siri. Ndio maana nakwambia nenda ukamwambia mambo yako yote. Anayelalamika zaidi ni Lawi ambaye ndio mkuu wa ile sherehe. Yesu ni smart kuliko anayofikiri. Akamgeukia akamwambia Lawi, akasema Rabi. Yaani Rabi ni ile kuitika kwa heshima. Yaani watu ni wanafiki. Unamsengenya Yesu dakika hiyo hiyo bila kujua anasoma moyo, alafu unajidai unamheshimu. Ni sawa na siku hizi kuna msemo wa sasa hivi unamuita mtu mkuu. Unafiki mkubwa. Yaani anakusengenya anakuita mkuu au kiongozi. Sasa naomba mfano niutoe kwa kutumia mahesabu ya kwetu ya Kitanzania, nisitumia ya Mashariki ya Kati. Tumekubaliana eh? Akamwambia Rabi. Yesu akasema watu wawili walikuwa wanadaiwa. Mmoja milioni 20 na mwingine shilingi 5,000. Nao wakasamehewa wote wawili. Yupi atakayeshukuru zaidi? Lawi akajibu wa milioni 5. Yesu akamwambia umejibu vema. Nilisema milioni 5 au 10? 20, samahani. Milioni 20. Akamwambia umejibu vema. Anasema tangu nilipoingia hapa hujawahi hata kuniletea maji ya kuosha miguu yangu. Maana Yesu alikuwa anatembea peku. Hana hata gari. Viatu vyake Yesu ilikuwa ni sandals ambayo tunaita sandals leo, lakini ni zile katambuga za Kimasai. Ndio viatu vyake. Anasema hujawahi, lakini mwanamke tangu nilipoingia hapa hajaacha kuisafisha miguu yangu kwa machozi yake. Zaidi sana alichokifanya kimewekwa kuwa kumbukumbu katika mazishi yangu. Akanyamaza kimya, ila Yesu hakusema dhambi gani. Sasa nakupa hii siri, uko una stress sana, huna mtu wa kumwambia. Maana hata marafiki zako unaowaamini wakati mwingine, binadamu usimwamini. Chukua kiti chako, ingia chumbani mwako, funga mlango wako, piga magoti. Kile kiti chako kimoja kiweke mbele pale. Kiweka kile kiti mbele, piga magoti. Mwambie Yesu, ninajua uko mbinguni katika mwili, maana ana mwili kama wa kwetu. Ila alisema niko nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Mwambie ninajua uko nami kwenye hiki chumba katika roho. Ninakuona kana kwamba umeketi kwenye kiti hiki, nisikilize mambo yangu. Msimulie. Haleluya. Msimulie. Msimulie. Na ukishamsimulia ukimaliza, usiongee, Wewe ni kuongea tu, ni kuongea, msimulie umalize. Na ninachokuambia, nakwambia kitu cha ukweli. Yesu yuko pale kwa njia ya imani. Haleluya. Ukisimulia ukimaliza yote, wamekukwaza kina nani, simulia. Kama ni kulia, lia ukiwa peke yako. Ni tiba pia. Toa machozi yako umalize. Ukishamaliza usinyanyuke pale. Tulia pale pale. Mwambie na mimi nimetulia, nataka nikusikilize ukiongea nami. Tulia. Utaisikia sauti nyororo ya Yesu ikikusemesha katika akili yako. Utanyanyuka pale ukiwa na amani tele. Simulia watu, usubirie. Yule uliyemwamini kabisa, subiria mkosane. Watu mnaimba kwaya hapa kabisa, kuna mtu yuko pale anamwambia mwenzake, unamwona huyu watatu kutoka kwa... Jamani, si ndio hivyo eh? Wanajua kuelezea. Watatu kutoka kulia, mwenye sketi ya blue. Alafu anaangalia anasema, huyu ambaye nywele zake ziko hivi na hivi. Hesabu na wewe hujui hesabu. Anahesabu. Tata anasema huyu hapa. Anasema sasa nikwambie, tukitoka hapa unikumbushe nikwambie. Wa kuaminiwa ni Yesu peke yake. Huyo ni rafiki wa kweli, mwambie kila kitu. Jana tumesoma ile fungu, natamani kila mmoja angelilibeba ile fungu. Nimewaambia rudieni mkalisome tena, mkalisome, mkalisome. Lile fungu linatuambia kwamba huyu Mungu ambaye tunaongea habari zake hayuko mbali nanyi. Haleluya. Hayuko mbali. Kwa hiyo sio wa kumtafuta kule, nakwambia wakati unapomtafuta sana, kumbe yuko hapa tu karibu na wewe. Kwa nini usikae na yeye ukamwambia huyu Mungu, mwambie mambo yanayokusibu. Na uzuri wa Mungu alivyo, kuna saa tumemlimit vitu vya kumwambia, tunakosea. Aina ya upendo anaokupenda unaitwa agape. Wagiriki wana aina kama 4 za upendo, misamiati. Wale jamani matajiri wa misamiati. Nyie mnajua kabisa, mnaosoma sheria mnatumia baadhi ya misamiati ya Wagiriki. Wa biology hivyo hivyo. Neno tu biology lenyewe ni Kigiriki, ni bios, ambao ni life. Neno theology ni Kigiriki, theos, ni somo kuhusu Mungu. Mliosoma hisabati, pi mara kipenyo, ile ni pi, pi ni Kigiriki. Kwa wao wana maneno kadhaa ambao kila neno linamaanisha upendo. Kwa hiyo tuna confuse, tunafikiri kwamba Mungu anatupenda kwa maupendo hayo ambayo yametajwa. Kuna upendo ambao kwao wanauita eros, ndio asili ya neno erotic. Ndio ambao ukimuona mtu ana maumbile au sura ambayo unaipenda, unafikiri unampenda, kumbe umekuwa aroused. Umesisimuliwa. Ile sura ikipotea na upendo umefanya nini? Umeshaisha tayari. Alafu namba 2, kuna aina nyingine ya upendo ambao unaita philos. Upendo wa philos ni ule unapendana kindugu. Wakikutana hapa watu kutoka Kagera. Kumbe wapo pia wale. Akishamuona tu sema, huyu unatokea wapi wewe? Kagera. Wamekuwa marafiki chuoni. Kinachounganisha ni nini? Ni Kagera. Ngoja nikwambie, mkakutana sehemu mko watu watatu, ukakuta Mpare, ukakuta Mchaga, alafu ukakuta Msukuma. Mpare na Mchaga watashikana. Hapo atakwambia wote ndugu, asikudanganye. Ikitokea tukio ambalo anatakiwa aokoe mtu mmoja, Mchaga atamwambia Mpare tuondoke aise. Njoo kwenye madhehebu na dini ni hivyo hivyo. Hapa wamekaa hapa watu hapa wamekaa kabisa. Hii philos inaendelea kushuka, inaingia kwenye madhehebu. Hapa tukikaa wote tuko madhehebu mbalimbali tuko hapa. Lakini ikifikia kwenye habari ya kubaguana hapa, utajua philos ndio inayoongoza hapa. Mchukue Mbaptist, mchukue na Msabato, mchukue Mkatoliki. Mwambie Msabato unatakiwa usaidie mtu mmoja tu. Kuna Mkatoliki na Mbaptist. Ataondoka na Mbaptist, maana wote wanabatiza kwa kuzamisha ndani ya maji. Mkatoliki mwambie hapa kuna Mwanglikana kuna Msabato, atakwambia nitaondoka na Mwanglikana kwa sababu wote wana mifumo ibada inayofanana. Unaona ubaguzi jinsi unavyoendelea hivyo hivyo. Hiyo ni philos. Mungu sio hakupendi kwa phileo. Hapana. Mungu anakupenda kwa aina ya upendo ambao unaitwa agape. Agape ni unconditional love. Nitakupenda hivyo hivyo ulivyo. Sasa mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi.
Umetoka kwenye dhambi sasa hivi. Maana nikiwaambia haya, nasema mchungaji, ukiwaambia hivi unajua wataendekeza dhambi. Wameshaendekeza hata kabla sijawaambia. Kwa hiyo wala haihusiki hii. Ninachohitaji ni kwamba nataka niwatoe katika habari ya hatia, muingie katika habari ya haki. Haleluya. Umetokea kwenye dhambi sasa hivi. Roho Mtakatifu anakusemesha. Maana wengi mnasemeshwa na Roho Mtakatifu. Umetokea dakika hii hii. Tena hata leo. Unasikia Roho anakuambia, lakini nenda kwenye mkutano. Si umealikwa? Anakuja mtu anatuma na Roho Mtakatifu kabisa. Fulani, twende. Tangulia. Unakaa kidogo, Roho wa Mungu analenga kufikishia ujumbe, unashangaa yule ametangulia. Kama message kanaingia kwa rafiki mwingine, akwambia fulani, ndio kwaya zinaimba, njoo. Shetani anajua kwamba kuna somo litafundishwa litakuinua kiroho. Anakwambia wewe umenajisika. Unajua ulikotoka leo? Unamjibu shetani, ndio. Anambia acha ujinga, baki. Ukweli uko hivi. Mimi nakupa ushauri wa bure. Nyanyuka, nenda kanisani. Haleluya. Nenda. Mungu anajua madudu yako yote, lakini bado anakuhitaji akurejeshe. Unconditional love. Haleluya. Mungu anajua ya mbele. Anasema kizazi cha huko baadaye. Mwanzo 37 fungu la 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Unajua hapa Mungu alikuwa anamuonyesha Yusufu mambo ya mbele. Hey, unisikilize hapa. Usiwe na tabia ya kusimulia watu ndoto zako, maana wakati mwingine unaziharibu bila kujua. Yusufu kila akiota anasimulia. Kila akiota anasimulia. Kuna watu wengine Mungu amekuandaa kuwa jambo fulani, unaanza kusimulia. Hey, msinione hapa. Acha hizo story. Acha. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mungu anapokupa ujumbe binafsi, muulize nani wa kumshirikisha. Sio kila mtu wa kumshirikisha. Mungu amekwambia nenda ukabatizwe. Acha kutafuta ushauri kwa watu. Fulani, unaonaje nimesikia mahubiri hapo na Roho wa Mungu ananigusa, nahitaji kubatizwa. Anakuambia we acha. Usimshirikishe mtu. We ni mtu mzima, fanya maamuzi wewe mwenyewe. Hiyo ni maono yako ambayo Mungu amekupa wewe. Angalia fungu la 6 hadi la 11, nasoma kwa haraka kidogo. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Yaani automatic ya jamaa wanaanza kumtafsiria ndoto wenyewe. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kuna wakati mwingine kujifanya mjinga ndio usalama wako. Haleluya. Kuna saa jidai mjinga. Kuna saa acha watu wa underestimate. Acha iende hivyo, ndivyo inavyotakiwa iwe hivyo. Akaota ndoto tena nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii unayoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia katika nchi? Nani leo ambaye atafsiri ndoto? Anatafsiri wenyewe tu. Naomba unitazame vizuri. Wakati mwingine Mungu ataruhusu maadui zako wakusaidie kutafsiri ndoto. Aina ya mashambulizi unayoyapata inaonyesha aina ya ndoto ulionayo kwenye maisha. Waliokuwepo tangu juzi nimeongelea hili sana, kulirudia tena na tena. Kuna sana unashambuliwa na mtu ambaye hata ukiangalia hampo karibu naye, lakini bado anakushambulia. Mwalimu ana PhD ndiye anayekufundisha, lakini anakushambulia wewe ambaye uko mwaka wa pili. Kuna kitu hapo kipo. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Baba akalitunza akasema hii sio hali ya kawaida. Ngoja niende kwa spidi kidogo. Siku moja walikuwa wako Dothani, hawa jamaa wanachunga kondoo. Yusufu akaenda.
Kitendo cha kuamua kwenda, ameenda kwa nia nzuri kuwaona ndugu zake, kuwapelekea chakula na kujua hali yao, lakini wao wanapanga njama ya kumharibu. Sikiliza uliyeko hapa, unanitazama, unanisikiliza, usiumie sana ukiona watu uliowatendea mema wamekuja kuumiza kwenye maisha. Ni kawaida, hii inatokea. Unamsaidia mtu na anageuka na kuumiza, unamsaidia mtu anakusema vibaya. Leo nahitaji nikufundishe namna ya kuvuna baraka kutokea kwa watu ambao wanakusema vibaya na uliwasaidia. Wewe usije ukajaribu kuwajibu vibaya na kulalamika, ona nilimsaidia lakini akageuka akanisema, ona nilimsaidia lakini akageuka akafanya. Malalamishi yako yanazuia baraka zako. Ukisikia mtu uliyemsaidia anakusema vibaya, nyanyua mikono yako juu, mwambie Yesu asante, maana umekusudia kuniongezea baraka. Acha nawe kulalamika. Msione hivyo. Unajua mimi ndo nilimsaidia mpaka hapa. Unajua mimi ndo nilimpa sehemu ya kulala. Alipokuja chuoni alikuwa hana pa kulala, mimi nikampa sehemu ya kulala. Ona amenisengenya. Anavyokusengenya anakukusanyia baraka kwenye maisha yako. Chota baraka. Acha kulalamika tena, ikiwezekana msaidie tena. Niliwapa story ya Daudi hapa. Daudi alikuwa ni smart. Yule jamaa mimi namkubali sana. Soma story yake, alikuwa na elimu ya natural laws, alikuwa na elimu ya kimungu ndani yake. Wakati anarudi kumkimbia Absalom, akaja yule Shimei ambaye alikuwa amemtukana. Lakini kabla Shimei hajamlaki Daudi, hapo nyuma Shimei wakati anamuona Daudi anapita, Daudi amefukuzwa na Absalom, alikuwa anapita kwenye eneo linaitwa Mahanaimu, ni katika kamlima namna hii. Shimei yuko juu, Daudi yuko kule chini. Akachukua mavumbi, anamwagia mavumbi mfalme, tena na kumtukana, anamwambia kabisa, wewe uliyejaa damu, Mungu amekulipa mambo yote uliyoyafanya. Anamwagia. Askari mmoja wa Daudi ambaye ni shujaa kweli kweli akamwambia, bwana wangu mfalme, na niruhusu nipande hapo juu nikakuletee kichwa cha huyu mbwa mfu. Yaani hawezi kutukana, niko hapa, hata hajui kupigana, hana skills za kijeshi. Daudi akamgeukia, na aliyekuwa anasema alikuwa ni mtoto wa dada yake na Daudi, anaitwa Seruya. Akamgeukia akasema, nina nini nanyi enyi wana wa Seruya, yaani watoto wa dada yangu? Akasema, kwa nini? Yaani mtu anayekushambulia tunataka sisi tukuletee kichwa. Akasema, mwache anitukane, maana Mungu amemwambia mtukane Daudi. Yaani kwa lugha nyingine Daudi anasema hivi, ikiwa Mungu amemruhusu anitukane, na pita hapa anamwaga mavumbi, ni Mungu amemruhusu. Mungu asingelitaka angeweza kumpiga hata usingizi akalala asinitukane. Lakini maada amefanya hivi, Mungu ameruhusu, acha. Tena akamwambia, kwa kufanya hivyo ataniletea baraka. Haleluya. Kuna baraka katika matusi wanaokutukana. Adui yako akikuomba maji, fanya nini? Acha ile tabia ya kusema hapa, hey, tutaona. Alininyima matirio yake na mimi simpi. Yeye anakunyima matirio, wewe mpelekee. Anafika Joseph, anawaona ndugu zake, kabla hajafika wanaanza kumsengenya. Fungu la 18. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Yaani kuna watu tu wanataka mambo yako yasiende. Ndio kazi. Na leo katika vitu ambavyo tutaviombea ni Mungu akuepushie wote wanaozuia ndoto zako. Hayo ndio maombi ya siku hii ya leo. Maana kufikia huko kuna upinzani. Hivi una habari kuna mtu tu yani anafurahia akiona tu unafeli. Yeye ndio raha yake. Ah, huyu naye amepita pitaje? Ukimuuliza kwa nini? Chuki ni roho iliyoko ndani yake, inachukia roho iliyoko ndani yako. Lakini we mtendee mema. Sikiliza nikwambie. Mungu akiwa amekusudia jambo, hakuna mtu anayeweza kulizuia. Haleluya. Ukipitia changamoto za upinzani, watu wanakuzuia kusonga mbele. Fungua Isaya 55 fungu la 10. Tumia fungu litakusaidia sana. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko tena, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Fungu la 11, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale yote niliyolituma. Bwana amelituma neno lake kwako.
Ya kwamba wewe utakuwa mtu fulani, wewe utaokolewa na kuingia mbinguni. Hakuna atakayeweza kulitangua. Nimewaambieni, wanaweza kuchelewesha lakini hawawezi kuzuia. Najua kuna wengine imetokea kwenye kijiji ambacho yani hakuna, yani wewe unaonekana kama unataka kutoboa kwenye familia yenu, na kuna watu sasa hivi wanakesha kukurudisha nyuma. Usipate pressure, mkabidhi Bwana njia zako. Wao wakitambikia ili usisongee mbele, wewe kazi yako piga magoti na kumuita Mungu aliye hai. Wao wakitoa kafara na sadaka za wanyama, wewe tumia damu ya Yesu ambayo ina nguvu kuliko masadaka ya kwao. Baba yake alielewa mambo ya rohoni mzee, ndio maana akaweka katika moyo. Sasa nataka hili niliseme kabla sijafunga kipindi hiki. Naomba unitazame na Mungu akusaidie. Zipo ndoto zinazotokana na chakula. Usije ukasema umeonyeshwa na Mungu. Yaani kabla ya kuanza kuichukua ndoto ni ya kiroho, anza kuangalia ulikula nini. Haiwezekani umepiga makande na parachichi, ukala muhogo mbichi na karanga, ukapiga maziwa mtindi, alafu yai la kuchemsha, alafu asubuhi ukiamka unasema Bwana amenionyesha. Sasa amekuonyesha nini? Siku ya mwisho parapanda ililia na radi kubwa sana. Hapana, hayo sio maono. Kwenye kitabu changu kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu, kwa sasa hivi havipo, viko out of print, lakini kwa wale ambao wanatumia simu za Android, wao wanaweza kukipata kitabu hiki. Una download application ambayo inaitwa Maombi App. Ukidownload ile application utaona vitabu viko hapo, unaweza ukajisomea. Nimeelezea namna ya kutambua ndoto ambazo zinatokana na Mungu, lakini au za kiroho kwa lugha nyingine. Lakini kama Mungu anakupa taarifa, mara nyingi sana Ayubu anasema, Mungu anasema mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, itajirudia. Inaweza ikatofautiana style, lakini inajirudia. Mnakumbuka Yusufu alikuwa, ya kwanza ilikuwa ni miganda, Nyingine nyota, zinajirudia. Mnakumbuka mfalme wa Misri alipoota kuhusu habari ya ile miaka 7 ya njaa, aliota masuke. Alafu baadaye akaja akaota tena ng'ombe. Kwa hiyo ukiona kuna ndoto ambayo inajirudia rudia mara kadhaa, usiipuuze, piga magoti, omba sana, muulize Mungu ya kwamba hii ina maana gani, na Mungu atakwambia. Kwa sababu mambo ya rohoni hutambuliwa kwa njia ya roho. Na watu walio wengi sana tunaishi katika mwili, yani hatuendi kiroho. Paulo anasema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini vita yetu sio vita ya kimwili, ni vita ya kiroho, tukiangusha kila aina ya mawazo na fikra. Kwa hiyo kuna vita katika ulimwengu ambao usioonekana, na lazima uweze kuelewa. Kuna saa Mungu anakushtua hata kupitia ndoto, anakuambia kuna kitu kinakujia, fanya bidii. Natoa mfano kwa haraka haraka, dakika chache ambazo zimesalia. Mmoja ambaye alinifuata ni binti alikuwa anakaribia kufungishiwa ndoa. Nikiwa niko pale Tegeta. Aliota nyoka. Yaani ameota yule mwanamume ambaye amefunga naye ndoa, anasema wakati kwanza wanapiga machi kuingia kanisani, na siwezi kukumbuka details zote kwa sababu ni muda mrefu kidogo, lakini wakati wanaingia kanisani akakuta wakati wanaapishwa, alipokuwa mchungaji anambia geukieni, ageukianeni kwa ajili ya kile kiapo, anasema alipogeuka kumtazama akamwona amekuwa mbwa. Lakini anasema ghafla akabadilika akawa binadamu. Kwa hiyo wakaendelea na viapo na viapo. Kumbuka ni ndoto tu hiyo. Wakaendelea na viapo, wakamaliza, wakafunga ndoa. Ni ndoto ndefu kidogo. Na anasema baada ya pale wakaenda kwenye sherehe, wakaenda honeymoon. Anasema usiku wakati amelala ndotoni sasa. Yaani ni ndoto lakini anaota amelala. Unanielewa nikisema hivyo eh? Sasa anasema akaamka akakuta huyu mume wake amegeuka amekuwa nyoka. Na alipojaribu kumwamsha kumwamsha kumwamsha, akaamka. Alipoamka anasema akawa binadamu wa kawaida. Alafu akazinduka sasa uhalisia kwenye ndoto, amezinduka sasa kiuhalisia. Mdogo wake ambaye alikuwa amelala naye akamwambia, dada, mbona ulikuwa unahangaika sana? Na kuna ulikuwa unahangaika mpaka unatoa jasho. Hakumwambia ni kitu gani. Siku zilienda, Siku nyingine tena akaota, ikajirudia baada ya muda, nadhani ilikuwa imebakia kama wiki 3 afungishiwe ile ndoa kama sijakosea. Lakini ndoto ikajirudia tena kwa staili nyingine, ambapo akaota kwamba yuko shambani wanalima na mume wake. Wakati wanalima, mume wake akamwambia naenda kujisaidia, akaenda. Anasema wakati mume wake hajaja, yeye anaendelea kulima, akasikia kitu kimemgonga kwenye mguu. Alipokuja kuangalia akakuta ni nyoka. Wakati anataka kuipiga kwenye kichwa, ikageuka ikawa mume wake. Sasa amekuja mimi kuniona wakati ananiuliza ushauri. Mchungaji, nifanye nini? Kadi zimeshasambazwa kila kitu, michango, ukumbi umeshabukiwa kila kitu, lakini ndoto inaniandama. Nikamwambia kwa jinsi ninavyomjua Mungu, hajaanza kukuonyesha leo. Kuna kitu huko nyuma ulishaonyesha. Anasema ndio. Kuna vingine vimetokea huko nyuma, lakini nimeona kama ni vya kawaida. Ila nilivyokusikia unafundisha siku moja, nikasema no, ngoja nikuulize. Nikamwambia mimi sio mtafsiri wa ndoto, lakini kuna message iko hapa. Sasa unanishaurije? Shida sisi wachungaji tunabeba misalaba mingi. Ukimshauri kwamba achana na hii habari, hatasema nimeamua, atasema mchungaji amesema. Kwa mwisho nikamwambia tu straight, kuna message unapewa, kuwa makini. Akalia, akalia, akalia. Sasa pastor, wewe nipe tu ni kauli yako moja. Nikamwambia kauli yangu moja, kuwa makini. Hiyo ndio kauli yangu. Basi akaondoka. Siku zikaenda. Naomba uzingatie ile fungu la Korinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 13 kabla sijamalizia hii habari. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Unaweza ukafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya kawaida, lakini mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa mambo ya rohoni. Fungu la 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Pamoja na kumkazania kwa makini, kwa makini, akaondoka akafungisha ndoa. Nakumbuka baada ya miaka kama sio miwili ni mitatu, amekuja kunifuata tena, nilisikia machozi. Alikuwa ameumizwa vibaya. Na hiyo siku ananifuata, anasema alipigwa kiasi kwamba watoto wameenda shule asubuhi hajui. Kipigo alichokipata usiku, wakaenda shule watoto hajui. Amekuja kushtuliwa na watoto wanarudi na jamaa hayupo. Ndio akamshtua pale, wanashangaa watoto, kuna nini hapa? Wakaja tikisa, mama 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 mama. Ni jioni hiyo, anakuta yuko hapo chini. Kidogo jamaa linarudi kutoka kazini, likakuta watoto wanamhamisha mama yao pale, akamwambia nendeni, wakaondoka. Anasema pastor, ninachokumbuka ni alipokuwa anawatoa watoto akafunga mlango. Anasema nakumbuka napata kipigo kingine, anasema nikaona nyota, sikujua kinachoendelea tena. Elewa kutafsiri mambo ya roho kwa lugha ya rohoni. Elewa kutofautisha shambulio la kawaida na shambulio la kiroho. Elewa Mungu anapokuletea message. Fungu la 14 anasema mtu wa kidunia hapokei mambo ya roho wa Mungu. Kwake mtu huyo ni mambo hayo ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake, maana yanaweza kutambuliwa kwa msaada wa roho. Nimefunga Biblia yangu sasa hapa. Nahitaji niongee haya mwisho tuingie kwenye maombi. Ikiwa kuna kitu natakiwa kuomba katika maisha yako, omba ujazo wa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akufundishe kufasiri mambo ya rohoni. Haleluya. Kuna vitu vya kiroho tunaviongea, mtu anaweza akasikiliza kabisa, kwani hicho kina maana gani? Kwani hicho kina uzito gani? Mimi nimejifunza kuwa na mipaka inapokuja kwenye hoja ya kiroho, maana sijui Mungu ameongea nini na mtu. Jifunze kumsikiliza Mungu aweze kukupatia tafsiri ya baadhi ya matukio yanayotokea kwenye maisha yako. Maana moja ya lugha ya kimungu ni matukio. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, Mungu ni kana kwamba anakushtua. Anakuambia wewe, angalia kuna kitu kinaendelea hapo. Amka usingizini uombe. Mungu anakushtua, anakuambia kuna kitu kinaendelea. Hii sio hali ya kawaida. Kuna kufeli mitihani lakini sio kwa staili hii. Kuna migogoro kwenye ndoa lakini huwa kwako mbona umezidi?
Mbona wako una sura fulani kama ya kiroho? Ingia kwenye maombi na atakufikishia ujumbe. Na wakati mwingine sio lazima upate mchungaji. Ukiingia kwenye maombi serious, utashangaa kile ambacho unakiombea Mungu anakuonyesha, unavuka huo mtihani. Mungu atusaidie sana. Muombe Mungu akusaidie. Yusufu pamoja na yote aliyopitia, Mungu alimuinua Reuben akamuokoa. Haleluya. Badala ya kumuua akauzwa. Kuna matukio mengine utaona kama watu wanakunyanyasa. Kuna demotion nyingine utaona unashushwa cheo, lakini ni Mungu anakuondoa kwenye mazingira matata ambayo yangekuletea maumivu. Kuna saa utahamishwa kazi. Ulimwomba Mungu usihamishwe, usiende kule unakotaka, ukamlilia Mungu, wanakuambia hutaki kwenda kule, wanakulazimisha uende. Umeomba, umeomba, lakini bado uhamisho uko pale pale. Ukiona umeomba sana na uhamisho uko pale pale, ondoka. Yusufu alipelekwa Misri sio kwa kupenda, lakini Mungu alikuwa ameandaa jambo. Akakaa kwenye nyumba ya Potifa, akasingiziwa kubaka, akafungwa. Sio kila watu waliofungwa magerezani walikosea kweli kweli. Na jifunze, hata kama ukisikia story ya mtu anasema vibaya, jifunze kuweka nukta. Mazingira ya Yusufu, hata mimi ningeulizwa, ningeambia jamaa amebaka chumbani, alafu mama watu nguo imechanika. Unanielewa eh? Kuna kupona hapo kweli? Akapelekwa gerezani lakini akatoka. Mimi nakuombea mambo yafuatayo. Bwana akuinulie akina Reuben ambao watakuepushia mauti. Ninaomba Mungu akufanyie wepesi, hata kama utasingiziwa, ukweli ujulikane baadaye ya kwamba ulikuwa innocent. Na Bwana akutoe gerezani hadi akufikishe ikulu. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, msaada karibu, situache shaka na tukiwa gizani, utupe, utupe sauti, sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Kuna mtu katika masaa haya Roho Mtakatifu anakusemesha jambo. Roho Mtakatifu anakusemesha kuhusiana na wewe kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Ulinyoosha mkono jana, na wengine huenda leo ndio mnaisikia hii sauti kwa mara ya kwanza. Usipuuze hii sauti ya Roho Mtakatifu. Hatujui ya kesho, hatujui anakuepushia nini, lakini unasikia ndani ya moyo wako anakuambia ubatizo wa kesho ni kwa ajili yako. Nyosha mkono mahali ulipo na maombi maalum kwa ajili yako. Unasema, mchungaji, mimi nahitaji kubatizwa siku ya kesho. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nina maombi maalum kwa ajili yako. Asante sana, asante sana. Nyosha mkono, usijali mtu, usiogope mtu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
Biblia inasema atakayenishuhudia mbele ya watu, na mimi nitamshuhudia mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Atakayenionea aibu, na mimi nitamwonea aibu mbele ya Baba aliye mbinguni. Wewe ulionyosha mkono hadharani, umemshinda shetani. Na umeonyesha kabisa ya kwamba Yesu, sijaona aibu yoyote, na kushuhudia kwamba niko tayari kwa ubatizo. Wewe ambao umenyoosha mkono kwa ujasiri huo huo, tembea uje hapa mbele. Msindikize rafiki yako. Wewe uliyeko hapa, mje wawili, msindikize rafiki yako. Sogea uje hapa mbele wakati huu. Sogea. Sogea. Yes, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Usijali mtu. Wazee wa kanisa naomba msaidie kuwapokea hao. Usiogope mtu, ni maamuzi mazito. Na leo nimeanza haya kwa mwanzo kabisa. Tembea. Tembea. Unaweza ukamsindikiza rafiki yako ukaja naye. Najua kuna mwingine ndani ya moyo wako kuna mvutano mkubwa. Unatamani uende mbele, lakini kuna kitu kinakwambia baki. Itii sauti ya Mungu. Usisikilize kitu kingine. Tembea. Tembea. Tembea, tembea. Popote ulipo tembea. Tembea. Vaa ujasiri, utembee. Tembea. Kuna mwingine wala fulani ambao unasema nahitaji na mimi kusogea hapa mbele. Sogea. Sogea. Popote ulipo sogea. Navuta vuta kwa sababu kuna mtu ndani ya moyo wako unasikia kuna mguso, kuna mvutano. Unatamani kuja mbele lakini kuna kitu kinakwambia baki. Itii sauti ya Roho wa Mungu anayekuita sasa. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu nasa. Utupe, utupe kusi sauti, sauti ya upole. Msafiri fuata naongoza nyumbani. Kuna kundi la pili nahitaji kuwaita hapa mbele kwa sababu maalum ambayo Roho Mtakatifu ananisukuma kufanya hivi. Kuna maneno ya vitisho umeyasikia dhidi ya maendeleo yako, masomo yako, kutoka kwa watu fulani, iwe ni ndugu, jamaa wa karibu, wale ambao wanakuambia tutaona kama ataendelea, tutaona kama atafika mahala fulani. Na maneno yamekuwa yakisemwa, hizo ni spells zimerushwa kwako. Lakini leo kwa jina la Yesu, Yesu anakwenda kuzigeuza, maana yeye alifanywa laana kwa ajili yetu. Ikiwa uko hapo unasema, mchungaji, mimi nimesemewa, nimenenewa hayo maneno, na kuomba uje hapa mbele, lakini kwa sharti moja, utawasamehe wote uliowasikia maneno hayo wamesema, usiweke moyoni mwako, maana vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Wasamehe, futa kabisa, alafu tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele kwa ajili ya maombi maalum. Unasema mimi nilinenewa hayo, nahitaji leo Bwana anisafishe kabisa. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze Roho Tuliimba ukiwa unatafakari na ukimaanisha. Unioshe, nifariji, niponye, nibariki, unijaze moyo wangu, ndiwe mwenye uwezo. Unioshe, nifariji, niponye, nibariki. Unijaze moyo wangu, unijaze moyo wangu, ndiwe mwenye uwe. Roho Mtukufu kwa nguvu, Roho Tukufu njoo nijaze sasa, utakaseni aya njoo nijaze sasa. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Wajaze nguvu yako, wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu, washindie dhambi. Kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho. Lakini kuna watu wamekuja hapa mbele wamenenewa. Ulibadilisha ndoto za Yabesi aliyetajwa kwa machungu akamaliza kwa furaha. Na kusii kila kilichotamkwa kikatanguliwe na nguvu ya neno lako. Kuanzia sasa wakatembee wakiwa wamebarikiwa, na kumbukumbu zote zikaondoke za maneno yaliyotamkwa, wakakumbuke neno moja tu ambalo linatoka kwako, mwanangu, nimekubariki. Naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa wapatie uponyaji. Naomba kwa ajili ya wagonjwa wanaotazama kwa njia ya television wapatie uponyaji. Naomba kwa ajili ya wote ambao safari ya ndoto zao inaonekana kuwa ngumu, wapatie wepesi. Naomba kwa ajili ya wale ambao adui wamepanga hata kuwaua, wainulie Reuben atakayewatoa katika shimo na kuwapeleka katika eneo ambalo watakuwa salama. Ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye umekuwa ukimsemesha lakini hajaelewa ni wewe, mpatie lugha ya rohoni akapate kuelewa na kuchukua hatua kabla mambo hayajaharibika. Neema yako ikawe na kila mmoja wetu. Tupatie usiku wenye amani na furaha. Tupatie baraka yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.